Da, karibu ndugu yangu bwana.
Ah, asante. Vipi shemeji yupo?
Jacob bwana katoka hapa. Ameenda kuangalia masuala ya kupika pika vitu, ameenda gengeni hapo mara moja.
Sasa Omari,
Naam, shehe.
ndugu yangu, wewe unaishi na mwanamke. Hivyo swala la kuoa utafanya lini kwanza? Alafu yule mwanamke hujamuoa. Alafu kama unavyojua sheria za dini yetu hii ya Uislamu hii, inakataza mambo hayo ya mambo zina zina.
Da, hilo swala bwana. Shehe sikuficha. Nipo kwenye harakati. Najichanga changa kidogo imradi tujue tunafanyeje sasa kuhusu masuala hayo.
Hivi unalolifanya hujui kama ni makosa?
Najua shehe.
Tena ndani ya dini ya Uislamu ni makosa makubwa sana.
Ila si unajua kwenye masuala yetu haya watoto kama mtoto wa kiume, ukitaka mwanamke umjue kiundani zaidi lazima ukae naye ndani kidogo.
Sasa unawafanya hiyo ni zina.
Sasa shehe wangu mimi nitafanyeje huko ndani?
Na Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo kama vipi? Mpeleke kwa mama yake. Si unanielewa? Mambo yako kikaa sawa, riziki zikifunguka, uweze ukaenda kumchukua.
Umeongea kitu cha maana shehe wangu, lakini naomba nikuulize swali.
Ndio.
Wewe ndugu yangu wewe umeoa?
Ah, Omari bwana. Omari, mimi bado nipo katika mchakato. Na ndio maana unavyoniona mimi sitaki kuishi hata na mwanamke ndani. Sababu unajua ni makosa.
Kwa shehe hata watoto huoni nje huko.
Sio kwamba sioni. Na kama tunavyoambiwa, tunaambiwa tufiche uchumba, tutangaze ndoa. Na jicho kama unavyojua jicho halina panzia bwana.
Unaambia shehe wangu wewe namna gani hivi?
Mimi kiukweli sasa hivi sina mtu na sina mahusiano.
Unajua kweli naishi naye yule mwanamke, lakini kama unavyosema masuala ya zinaa kwenye dini yetu anakataza.
Kidogo hapa naongea na shehe wangu hapa mara moja na kurudia afu tumalize. Haya. Fresh, niambie shehe.
Kama kawaida.
Kama harakati.
Ah, nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Nakuona upo hapa umetulia.
Nipo shehe wangu.
Nilete habari.
Alhamdulillah, vipi ndugu yangu, nilikuwa naongea na mshikaji hapa. Kuna mishemishe za issue ya hela hivi. Eh bana, niambie, lete kaifa, naona umekuja na jambo shehe wangu.
Ah, kama unavyonijua.
Naam. Jambo.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi nimkuona yeye kwanza nashukuru Mungu.
Naam. Ndio.
Juzi hapa nimekutana na Omari.
Ndio.
Omari unajua anachokifanya sio kizuri. Si unanielewa?
Omari yule ndugu yetu.
Ndio. Haiwezekani Omari aishi na mwanamke ndani ambaye hajamuoa. Unalofanya sio jambo zuri.
Naam.
Lakini Omari yeye kachukulia kawaida. Labda sasa ndugu yangu na nyinyi muweze mkatie jambo uzito uzito ili mradi Omari arudi katika njia sahihi.
Hilo ni jambo zito sana shehe wangu. Jambo zito. Lakini umesemea zina. Zina ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini shehe wangu, wewe mwenyewe mbona unaishi na Bi Aisha pale?
Unajua bwana, yule Bi Aisha mimi jirani yangu. Na hakuna kitu chochote kinachoendelea baina yangu mimi na Bi Aisha.
Shehe, yani jirani anajulikana na mtu fulani anajulikana. Yule gengeni mpote. Ukienda kuchota maji mpote. Hata mi pia sijafurahishwa nalo lile jambo, lakini pia shehe wangu, hata wewe sifurahishi na lile jambo la kuishi na yule bibie. Kama unataka kumsaisha yule aishi katika misingi sahihi, basi angalia kwanza wewe. Hata wewe pia mimi nimekuvumilia sana. Nilikuwa nasubiria siku kama ya leo uje.
Sasa ndugu yangu, wewe unalotaka kuleta wewe ni utata sasa.
Tata
Kwa sababu wewe unataka kunitoanishaje? Mimi yule jirani yangu Bi Aisha.
Bi Aisha,
Sasa wewe sasa tumeacha kuongea mada za Omari, unakuja kutia mada za Bi Aisha katokea wapi?
umeniletea hili jambo shehe, ni jambo la heri na ni jambo la yani kama ulivyokuja kumlingania Omari, hata mimi pia nastahili kulingania wewe. Nikueleze hili jambo si sahihi shehe wangu.
Sasa
Jana tu, jana jioni nakuta umemshikia mfuko mnatoka gengeni.
ndio maana nakwambia hayo mambo ya kawaida.
Sasa
We mwenyewe unachokifanya si sahihi kabisa. Usimuone mwenzako kama anakosea wakati aliyakuwa wewe upo kwenye makosa makubwa sana.
wewe naye mimi nakwambia mambo mengine ya umuhimu, naona anaanza kuchanganya mada sasa.
Sasa kama unahisi mimi nakuchanganyia mada, ila naamini nilokuambia limekuingia katika nafsi. Kama unahisi mimi nakuchanganyia mada, umenikuta hapa naongea na simu, nilikuwa naongea na issue za pesa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumlingania yule, lakini akuilingania nafsi yako pia.
Bwana, mimi ngoja nikuache.
Kila la heri. Hata hivi yule ndugu yako unaishi naye vipi?
Ndugu yangu gani tena huyo?
Si yule Shegiba yule?
Ugiba shehe ustazi huyu.
Ndio ndugu yetu.
Ah, mbona mimi ndugu yangu safi tu yule.
Hamna baya wala nini?
Ana baya.
Akija mkikutana mnacheka nini?
Fresh tu ananipa harakati mbili tatu, maisha yanaendaje?
Bana, yule ndugu yako si mwema.
Kivipi yani?
Nikalisha sehemu shehe, nakwambia kaanza maneno kibao, bwana. Bwana ndugu yako Omari sasa hivi mimi nishaongea naye sana. Omari anaishi na mwanamke hajafunga ndoa, huu mwaka si wa tatu.
Ah, maneno tena naweza.
Mwambie Omari. Omari huyu huyu, mbona mke wake ameishi naye muda mrefu? Ah bwana, yule jamaa hajafunga ndoa na ile jambo mimi nishamwambia sana, lakini naona anielewi.
Yangu SN, hapo kuna ubaya gani Giba alivyokuambia hivyo?
Hakuna ubaya kwa sababu gani? Ubaya nilouona mimi.
Ubaya gani? Sasa hapo ndo uniambie ubaya.
Nikamwambia Giba, yule Bi Aisha vipi? Unamsema Omari, sawa.
Biaisha si mpangaji wake bwana shehe na wewe.
Yule Bi Aisha yule si mpangaji wake shehe.
He. Nani yake sasa ndugu yangu?
Wale wanaishi wote chumba hiki. Sasa nikamwambia vipi Bi Aisha?
Mimi nachojua yule ni mpangaji wake. Wewe unavyokuja kuniambia anaishi naye, unajua unanichanganya.
Sasa hapo mimi ndo nitakuambia kama yeye. Mimi ninachokwambia ni kwamba yeye yule jamaa anaishi na Bi Aisha.
Ehe.
Yaani ninachokwambia ni kama yeye alivyonifikisha taarifa zako kwamba wewe unaishi na mwanamke hujaoa, haujafunga ndoa.
Sasa yule bwana unajua mimi ananichanganya. Mimi anakuja kuniambiaje? Wewe shehe wangu unakaa na mwanamke sijui una miezi naye 4 sijui 5. Unafanya zinaa. Wewe unatakiwa uoe. Mimi nikamwambia bwana ndugu yangu, mimi nitaoa ila naeka mambo sawa.
Utaoa.
Si unajua mambo yetu vijana. Inabidi ukae na mtoto ndani kwanza umchungu swala hayo kweli?
Ndio. Nikamwambiaje?
Eh.
Shehe, wala takrabu zina, hutaki kufanya zina.
Analikupigia na Kiarabu kabisa.
Nikamwambia alipigia hadi haya.
Watoto nje huko. Alichoniambia sasa, oh yeye ipo mbali na mambo hayo. Si unajua tena maustazi, si unajua tena tabia zao.
Ukimwambia lazima aruke. Lazima aruke.
Eti mimi sio vitu vyangu kabisa. Sio nikasema sio vitu vyako. Basi sawa baba.
Na wewe kaamini.
Na mimi nikaamini. Sasa unapokuja kuniambia yule bwana kumbe Bi Aisha ndo naruka naye.
Bi Aisha anakaa naye chumba kimoja.
Ah. Yule bwana mnafiki sasa.
Kahakikishe.
Yule bwana ni mnafiki. Nashukuru kwa hizi taarifa.
Ndio. Sasa nisikilize.
Mimi nitajua cha kufanya.
Sasa unajua cha kufanya. Ukifika pale, kama ukibahatika kukutana naye, wewe ongea naye kishikaji tu, kama shehe, salamu alaykum, salam, vipi, heri. Usije ukasema bwana nimekutana na shehe, bwana nimekutana na SN, bwana akanieleza 1 2 3. Hapana.
Hilo siwezi kumwambia. Mimi nitajua nitaanza vipi.
Shehe wangu, wewe ni ndugu yangu, nimekufikishia hili jambo kwa heri.
Mimi siwezi kuwagombanisha. Mimi nitajua nitaanza naye vipi. Yule bwana mimi sijawahi kuamini.
Ndugu yetu sio leo kwako, kesho kwangu.